Barabarani kule Dar es Salaam, kamweka mpenzi wake kwenye ile bango. Unatamani na wewe ungefanyiwa kule Nairobi au pia hiyo habari imefika Kenya?
Ina trend kule Kenya. Ila mimi hata kuna muda pia nilishaweka mpenzi wangu kwenye bango, kwenye billboard. Nilimweka billboard mingi sana, lakini bado nikaachwa ndugu yangu. Ilikuwa ni uchungu sana, manake nilifanya yote, kanunua gari, nikaweka billboard, nikafanya vyote vyote. Ila namwombea, ni mheshimiwa ama mwanahabari?
Mwanahabari raia.
Namwombea Mungu amlinde. Manake mimi boda nikikumbuka hiyo story ya bango mazi inaniuma sana roho. Ilinikost pesa mingi sana. Nikaweka pale airport. Ah, mwanangu. Nikasema, Ngah! Kutoka siku hiyo naogopa mapenzi sana. Ila na mwisho anatrend kule Kenya. Nimeona kwenye vyombo vya habari na kwenye hata uchukue ndege. Hauwezi mfikia yule, alishaenda. Yuko kule ameenda yule.
Ukiangalia sanaa ya uchekeshaji kwa Tanzania na ukikompea na ya Kenya na Afrika na dunia, wapi ambapo unahisi au unatamani Tanzania tufike? Maana kwa kuna challenge hiyo, tunawatazama sana wa nje kuliko wa ndani. Wewe unapowatazama wachekeshaji wetu wanakwama upande huu au wanafanikiwa upande huu?
Wanafanikiwa na pia wanakwama mahali. Kwa sasa wanafanikiwa sana. Manake ni kama waligundua siri za ucheshi. Show zile kubwa ambayo nimefanya last year zilikuwa za Tanzania, hata si Kenya. Alafu kitu nasaidia wacheshi wa Tanzania ni nyinyi. Media, online media imewasukuma sana, imewainua sana brand zao. Ila kwa sasa hata Wakenya sisi wenyewe tusipochunga, in the next few years, 1 or 2 years, watakuwa wanatufikia pale. Wakiendelea na huo mwendo, huo kasi, watakuja kutufikia. Manake kitu tu ilikuwa inasumbua Watanzania wacheshi ni wengi wao ni wafani kutushinda, lakini kama Dogo Pepe nimwambia jaribu ku learn English. Manake yule jamaa mfani bana. Mfani sana. Anaweza kufanya show Kenya, anaweza kufanya show Zanzibar, anaweza kufanya show Tanzania, anaweza kufanya show Nigeria kwa sababu ya Kiingereza. Ila ni mfani sana. Unaona? Lakini sasa kuna Idris Sultan, kuna Koi Mzungu, MC Pilipili ameshindwa Kiingereza. Amejaribu imekataa. Imekataa. Amejaribu miaka mingi. Yule anasema tu yo, what's up, yo, what up, inaisha hapo. Ha! Haipiti what's up. So wakijisukuma watafika. Tazama, kuna ile ujinga na upumbavu fundi wamekuwa nayo kwa miaka mingi ya kukuambia nguo itakuwa tayari kesho, alafu achukui simu, ama ukienda unapata alikuwa aliacha nguo yako kando, ameanza kufanya nguo ya mtu mwingine. Sasa nasema kwa sasa naita Waafrika wote tuache upumbavu. Ukienda kwa fundi upate hajamaliza, chukua vaa. Leo hii ndege mimi nilikuwa napigiwa na watu wa Goose Africa, wananiambia ndege ananiacha. Fundi kuanzia juzi ananiambia nguo itakuwa tayari, wapi? Achukui simu. Mimi kufika pale leo asubuhi nampata sasa kwa cherehani, ati nipe wana ndege inaniacha. Nikachukua nimeivaa mimi. So ndio hiyo sasa. Ikuwe ni mtindo na ikuwe ni funzo kwa fundi wote. Nguo mahali imefika ndio tunaichukulia. Na tulipi yote, tunalipa nusu.
Kwa hapo umelipa shilingi ngapi?
Ha?
Ulikuwa umepanga kumpa shilingi ngapi?
Nimemlipa nusu hii. Manake nilimpata sasa hii bado ndio anakata pale. Nikamwambia sina muda, ndege ananiacha. So ile hela yake nimempa nusu. Nimempa nusu. Maana wametuzoea fundi wa viatu, fundi wa redio, fundi wa nguo, mmetuzoea miaka mingi. Sasa tutadili naita Watanzania, wa Kenya, Waganda tu deal na fundi hivyo.